Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba u mzima unaendelea vizuri. Leo nataka tuangalie somo linalosema bisheni. Katika vipengele vilivyotangulia tumetazama neno ombeni na neno tafuteni, ikiwa ni miongoni mwa maneno matatu ambayo Yesu alisema. Maneno hayo yametokana na huu mstari unaotoka katika Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Tukasema kwamba Yesu aliyasema haya kama kanuni fulani hivi. Alitangulia kusema ombeni, alafu akasema tafuteni. Kwa hiyo tuliona kwamba ombeni ilikuwa inazungumzia mahitaji ambayo yanaweza yakawa ni yale ya mwili au ya roho zetu, nikiwa nina maana kwamba yanayoonekana au yasiyoonekana. Na tafuteni tukasema kwamba anaposema tafuteni hazungumzii tena mahitaji, bali anazungumzia kumtafuta Mungu. Sasa leo tuingie kuangalia kwa kina neno bisheni lina maana gani. Yesu aliposema bisheni nanyi mtafunguliwa, alikuwa anamaanisha nini? Hili nalo limebeba siri nzito tu, ni siri kubwa tu ya mambo ya mbinguni ambayo ni muhimu sana kama tukiyajua. Nianze tu kwa kusema bisheni ni neno linalotokana na neno bisha. Bisha maana yake gonga hodi au omba kuingia. Kwa hiyo asemapo bisheni nanyi mtafunguliwa, naye abishaye atafunguliwa, anamaanisha kwamba gongeni hodi nanyi mtafunguliwa, au ombeni kuingia nanyi mtaruhusiwa, maana kila agongaye hodi atafunguliwa. Lakini swali, je, mtu anaweza kugonga hodi dirishani akafunguliwa? Jibu ni hapana. Mtu hugonga hodi mlangoni. Kwa hiyo basi Yesu asemapo bisheni anamaanisha kuna lango ambalo anataka watu waingie. Neno linasema katika Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hapo anaonyesha kwamba ili kumjua Mungu au kuzijua siri za mambo ya Mungu, tunajifunza pia hata katika tenzi za rohoni, sio katika Biblia tu peke yake. Basi kuna mwimbaji mmoja ameimba wimbo uko katika tenzi namba 121, unasema, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Na katika kiitikio chake anasema, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Basi ukiendelea kuchunguza huo wimbo ya hii tenzi, imetoa sifa kadhaa zenye kutia faraja, akisema ni lango la raha, mtu apitaye anatua mizigo, ni lango la rehema, hakuna majonzi ukiingia, mtu aingiaye umo huvikwa uzima. Na katika fungu la mwisho anasema lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Na kama ni hivyo, hapana haja ya kuuliza kwamba ni lango gani ambalo Yesu anasema bisheni nanyi mtafunguliwa, kwani tumeona ni lango la mbinguni sawasawa na hiyo nyimbo. Basi Yesu aliendelea kusema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Hiyo iko kwenye Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14, ikiwa ni mwendelezo wa yale maneno aliyokuwa akiyasema. Sasa swali la kujiuliza ambalo linaweza likawa ni changamoto ni hili: kama lango ni wazi, kwa nini anasema bisheni nanyi mtafunguliwa? Maana kule kusema mtafunguliwa inaleta picha kuwa limefungwa. Sijui ninaleta maana kwako hapo. Yaani anaposema kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, unapata picha fulani kwamba inaleta picha kwamba lile lango limefungwa, kwa hiyo inahitaji mtu abishe ili apate kufunguliwa. Na ukisikiliza hiyo nyimbo tuliyoimba inasema lango liko wazi. Sasa pengine kunaweza kukawa na mkanganyiko wa kuelewa hapo. Kuna kitu ambacho Yesu amekiondoa. Hicho kitu kilisimama kama mlango ambao ulikuwa umefungwa, uliowazuia watu kuingia. Ni mfano wa geti ambalo limefunguliwa, lakini unapoingia unakutana na walinzi ndani. Kwa hiyo utakuwa huru kuingia katika lile geti kwa sababu liko wazi, lakini hautakuwa huru kwenda ndani zaidi. Ni sharti ujieleze mbele ya wale walinzi kwamba umetoka wapi na unataka nini, ili upate kupewa direction. Sasa anaposema lango liko wazi, ndiyo picha ya hicho kitu ambacho Yesu amekiondoa ili kutupa sisi ruhusa ya kuingia, kitu ambacho kabla yake yeye kilikuwa kinawazuia watu kuingia. Ngoja nifafanue zaidi. Kwa habari za mfano huo, nyakati zile mageti hayakuwepo. Kulikuwa na kitu kinaitwa pazia. Sasa hata malango ya mahema yaliyokuwa yanajengwa, hema ya kwanza na ya pili, yalikuwa yanatenganishwa na pazia. Alichokifanya Yesu ni kufungua pazia likae wazi ili watu waingie, lakini walinzi bado wapo. Mtu yeyote aweza kuingia, ila ni sharti apate ruhusa kutoka kwa walinzi ili kuzama ndani. Walinzi katika mfano huo ninafananisha na wahubiri Injili, ambapo mtu akishaisikiliza Injili na kuiamini anatubu na kusamehewa, naye anapata ondoleo la dhambi kwa damu ya Yesu Kristo, kisha huingia ndani na kuhesabiwa kuwa ni mmoja wa watakatifu. Basi hata kwa walinzi wa kawaida kuna kutoa maelezo, pengine hata kujitambulisha na kueleza shida yako ili upewe mwelekeo wa kuingia. Kwa hiyo hapo mtu apokeapo Injili hana budi kutoa habari zake mwenyewe ili asamehewe na Yesu aingie ndani yake. Yaani kile kitendo cha mtu kuanza kutubu dhambi zake, ina maana anamueleza Yesu, ndio kule kutoa habari zake yeye mwenyewe. Lakini baada ya kuwa ameisikia Injili ya Kristo na kuamini ndani ya moyo wake, ndipo anafikia wakati wa kutubu. Sasa wale wanapohubiri, wale ndio watu ambao wamewekwa hapa duniani ili kutoa access ya watu kuingia wapi? Mbinguni. Pazia ninafananisha na Torati ya Musa au Agano la Kale au uzito unaomkalia mtu wa kutoelewa na kuamini Injili. Pazia unaweza ukalizungumzia kwa namna ya mwilini au ya rohoni. Tutaangalia kwa namna ya rohoni na pia tutaangalia kwa namna ya mwilini. Sasa kwa namna ya rohoni tutazame Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 3:14 mpaka 16, anasema, Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa. Yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji huondolewa. Huo utaji ni kitu fulani ambacho ninaweza kusema ni kizuizi, mfano wa pazia. Nimesema hii ni kwa jinsi ya roho. Sasa kwa jinsi ya roho, ugumu unapokaa ndani ya mtu, ugumu unapokaa wa kutokuamini Injili na kutokuelewa, mtu unamhubiria dhambi na anatambua kwamba anazo dhambi na anatambua kwamba ameteseka na dhambi, lakini bado ugumu umemkalia wa kutokuamini na kukubali Injili. Huo ndo utaji. Sasa Yesu anachokifanya kwa neema yake yeye mwenyewe, mpaka mtu inafikia wakati anaikubali Injili, sio kwa akili zake, ni neema ya Kristo. Ni kwamba Kristo anakuwa anaondoa ule utaji na kumpa kuamini na kuelewa na kuulainisha moyo wake ili apate kutubu. Sasa hapo tunahesabu kwamba ameondoa lile, amefungua lile pazia na kukupa wewe ruhusa ya kueleza mambo yako ili upate kusamehewa na kuingia kuwa ni mmoja miongoni mwa walioingia katika malango ya mbinguni. Kwa namna ya pili, tuingie katika hilo Agano la Kale, tutazame Waebrania 9:1-3. Waebrania 9:1-3 anasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Hapo utaona kuwa palikuwa na hema mbili, lakini hizo hema zilitengwa na nini? Na pazia. Na watu walikuwa wakitimiza mambo yote ya ibada katika hema hiyo ya kwanza. Na kwa habari ya hema ya pili anasema hivi, Waebrania 9 mstari wa 7 mpaka 9a anasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambayo ndiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Yaani lile pazia lilikuwa bado lipo, ni kwa jinsi ya kibinadamu kabisa. Hema zao zilikuwa zinatengwa na pazia, ni kwa jinsi ya kibinadamu. Sasa ile iliwekwa kuwa kama ishara kwamba mahali pa kupaingia patakatifu palikuwa hapajadhihirishwa bado. Hapo tumeona kwamba ni mfano wa wakati huu uliopo sasa. Ukisoma mstari wa 9a anasema ambayo ni mfano wa wakati huu uliopo sasa, yaani wakati wa nani? Wa Kristo. Ina maana Kristo alichokuja kukifanya ni kufungua nini? Pazia. Sasa unaweza kuona namna pazia lilivyoweka kizuizi. Kwanza lilifunguliwa mara moja kwa mwaka, na hata lilipofunguliwa aliingia kuhani mkuu tu peke yake, wengine wote hawakuruhusiwa kuingia kwa mujibu wa Torati. Tena anasema hali hiyo ilileta ishara kuwa njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Bali hata hivyo, hapo panapozungumziwa patakatifu pa kidunia kama mfano wa patakatifu pa mbinguni, yaani mambo yale yalikuwa ni nakala za mambo ya mbinguni. Kwa hiyo kusema Waebrania 9:23 mpaka 24 anasema basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo, kwa sababu Kristo hakuingia patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, Bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Umeona alichokifanya Yesu ni kwamba anaonyesha njia iliyo sahihi. Kwa mara ya kwanza tumeona kwamba ile pazia lilikuwa limetengwa pale kwa sababu njia ya kupaingia mahali patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Kumbe njia ya kupaingia mahali patakatifu ni Kristo. Sasa lile pazia ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo lile pazia la kibinadamu lilikaa kuwa kama mfano wa mambo yaliyopo sasa kwa pazia ambalo ni Kristo. Kuhani mkuu alipokuwa anaingia katika lile pazia, alikuwa anaingia peke yake mara moja kila mwaka, lakini sasa Kristo amefungua ile njia. Hem, tuendelee kutazama. Basi kama katika Agano la Kale kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya nafsi yake na wengine, napo ni patakatifu pa kidunia, na tena kama pazia lile lililoitenga hema ya kwanza na ya pili lilifanywa kwa mikono, tuseme nini basi juu ya Yesu? Hivi ndivyo maandiko yasemavyo kwa habari ya siku ile Yesu alipokuwa anakata roho. Mathayo 27 mstari wa 50 mpaka 51, anasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Kule kupasuka inamaanisha limefunguliwa, na ile njia au lango la kupaingia patakatifu, yaani mbinguni, imeshakuwa wazi. Ndiyo maana anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo lango lile limefunguliwa, yani lile pazia limefunguliwa, ni wewe kuingia ili kueleza
mambo yako.
Sasa swali unaweza ukajiuliza, je, unadhani hilo pazia lililopasuka ni lipi? Kwa mara ya kwanza mimi nilidhani ni lile ambalo liliwekwa katika hema la Musa, lakini kumbe sio. Waebrania 10 mstari wa 20 anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Umeona, lile pazia ni Kristo.
Yesu mwenyewe amefungua lango
kwamba kila mmoja aingie. Ni lazima atuambie, wanangu, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa sababu tayari pazia lile liko wazi. Ni wewe tu kwenda kueleza kwamba Kristo, mimi ni mzinzi, nakuomba unisamehe. Mimi ni mchawi, ninakuomba unisamehe. Mimi ni mshirikina, ninakuomba unisamehe. Yaani ni kazi yako tu wewe kwenda kueleza dhambi zako. Kwa nini uendelee kukaa na dhambi wakati lango liko wazi? Kumbuka tumesema yule mwimbaji amesema kwamba likifungwa mara moja halitafunguliwa. Ila hata hapo unaweza ukawa na kitu fulani cha kushangaza. Yesu amefungua pazia la mbinguni kwa ajili yako ili uingie, na damu yake iko tayari kukusafisha maovu yako yote. Lakini kumbuka kuwa aliingia mara moja na lango limeachwa wazi kwa ajili yako. Ipo siku litafungwa, na likifungwa itakuwa ni mara moja, wala halitafunguliwa tena, sawasawa na tenzi hiyo tuliyoisema, fungu la 5 linalosema, hima ndugu tuingie, lango halijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Sasa basi, usisubiri lango lifungwe, wakati wa kuingia ni sasa. Mwanadamu, tubu dhambi, acha dhambi, jihurumie nafsi yako. Kwa nini kuendelea kutabika na dhambi na kuonea huruma? Kama bado utaji utaendelea kukaa, ninakuonea huruma. Lakini kwa kuwa umesikia haya maandiko na kwa kuwa umesikia sauti hii, usiache ikakupita. Ipo siku utaitafuta wala hautaiona. Basi niishie hapo katika neno bisheni. Ninaamini kila mmoja ameelewa. Ni wakati wa wewe kufanya maamuzi.
Hivyo ninaitwa Heri, nimeokoka, niko Uamsho wa Kristo Tanzania UWATA, nimetubu dhambi na kuziacha, na msingi wangu mkubwa ni Mithali 28:13 inayosema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ninakukaribisha Mungu akubariki sana. Namba yangu ni 0719983097. Tuko pale ili kufundishana na kuelekezana kwa habari ya njia ya kuelekea mbinguni. Amen.